Mfuko wa pensheni wa PSPF kwa ushirikiano na benki ya CRDB wamezindua utoaji wa mikopo kwa wanachama wa PSPF inayolenga elimu, viwanja ikiwemo kuanzia maisha hususan kwa waajiriwa wa mara ya kwanza. Fredi Mwanjala anaarifu zaidi.
Uzinduzi wa bidhaa hiyo umefanywa na wakuu wa vyombo hivyo ambao ni mkurugenzi mtendaji wa CRDB Dr. Charles Kimei na mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa pensheni wa PSPF Adam Mayingu. Kwa mujibu wa pande mbili hizo, ushirikiano huo umelenga kuhakikisha unamkomboa kiuchumi mwananchi hususan wa kipato cha chini kwa kumpatia mkopo wenye riba nafuu ya asilimia 14 kwa mwaka ikijumuisha bima ya maisha, na endapo mkopaji atafariki basi familia yake isaidiwe.
Ikiwa na sasa wateja wetu wanaweza kupata huduma hii ya mikopo ya elimu, mikopo ya viwanja, mikopo ya kuanzia maisha kwa wanachama wetu wa PSPF. Jambo kubwa ambalo pengine mtakuwa mmesikia ni kwamba tumetumia muda mwingi sana kwenye mazungumzo na CRDB kwa sababu ulikuwa tunataka mikopo hii iwe nafuu, kwa maana ya riba ile iwe chini. Ninafurahi kusema kwamba tumefanikiwa kwenye hilo. Kwa hiyo sasa hivi wanachama wetu wa PSPF wanaweza kukopa kutoka CRDB kwa ajili ya elimu, kuanza maisha, kununua viwanja kwa riba nafuu.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.